Naitwa Hamad Rashid, ni mwandishi wa habari ambaye anafanya kazi na Loyal Media nchini Tanzania.
Naitwa Jacqueline Kuanda, ni mwandishi wa habari wa The Chanzo.
Nimepata nafasi ya kushiriki mafunzo maalumu ya 59 yaliyohusisha vijana waandishi wa habari vijana barani Afrika ambayo yamefanyika hapa Cairo, ambao pia tumepata nafasi ya kuweza kutembelea maeneo mbalimbali ya historia ya Misri pamoja na Afrika na kujifunza kivitendo, kushuhudia namna gani pia ukoloni umenyonya na kuharibu mali nyingi na asili nyingi za bara hili la Afrika. Kwa hivyo ni ujumbe kwetu kuona namna gani ambavyo tutaweza kuhakikisha kwamba tunakuwa sehemu ya kufanya mabadiliko katika jamii na kwa viongozi wetu. Lakini vile vile tumepata nafasi ya kuhudhuria programu maalum katika chuo kikuu cha Marekani ambacho kipo hapa tawi lake la hapa Cairo. Vile vile tumeweza kutunikiwa cheti pamoja na Umoja wa Waandishi wa Habari barani Afrika na Baraza Kuu la Udhibiti wa Vyombo vya Habari nchini Misri, ambao pia wamefanikisha kozi hii, na mwisho wa siku pia tumeweza kutunikiwa vyeti washiriki wote,
Miongoni mwa waandishi wa habari ambao nimepata nafasi ya kushiriki kwenye mafunzo ya 59 ya waandishi wa habari vijana wa Afrika. Mafunzo haya hufanyika kila mwaka, na katika mafunzo haya tumefundishwa vitu vingi zaidi. Kikubwa zaidi, tumeelezwa namna ambavyo ukoloni umeweza kuliathiri zaidi bara la Afrika. Hivyo kama sisi waandishi wa habari vijana tunakumbushwa wajibu wetu kuweza kuzungumzia mambo mazuri ya Afrika, kwa sababu kumekuwa na upotoshaji mwingi kuhusu bara la Afrika. Kwa nchi za magharibi wanaaminisha dunia kwamba bara la Afrika ni bara la njaa, lina umaskini. Kuna vitu vingi ambavyo vinazungumzwa kuhusu Afrika, lakini kama sisi waandishi wa habari wa Afrika tukiungana kwa pamoja na tukaizungumzia Afrika vizuri, tutafikia lile lengo ambalo tunatamani kufika zaidi.
na tumejisikia furaha kupata nafasi hii ambayo pia imekuwa inafanyika katika awamu tofauti tofauti kila mwaka, na sisi tumekuwa sehemu ya waandishi wa habari ambao sasa tunapaswa kwenda kufanya mabadiliko katika uandishi wa habari wa kawaida na kuhusisha uandishi wa habari wa kisayansi katika maeneo mbalimbali ambayo tutaangazia, inawezekana ikawa ni uchumi, masuala ya utamaduni, afya, elimu na kadhalika.
Langu mimi ambalo nitalifanya ni kuandika habari nyingi zaidi kuhusu Afrika, kuonesha maendeleo ya Afrika. Kama ambavyo wanaaminisha kwamba Afrika ni bara la njaa, mimi nitaonesha namna ambavyo Afrika tuna uwezo mkubwa. Ni kwenda kuandika habari ambazo zitaeleza maendeleo ya Afrika, lakini sio kuipotosha Afrika.
Mafunzo kwa vijana waandishi hawa yameenda vizuri katika nyanja ya darasani, lakini pia mafunzo kwa vitendo ambapo wamepata nafasi ya kutembelea vyombo mbalimbali vya habari ikiwa ni pamoja na agency mbalimbali za kihabari, lakini pia maeneo ya muhimu kabisa ya kihistoria ambayo ni yanabeba historia ya dunia, lakini pia historia ya hapa Misri. Na kama Waafrika tunajivunia kuwa sehemu ya historia muhimu katika bara letu la Afrika. Sasa mambo mengi tumeyashuhudia, na jambo muhimu kwa waandishi wa habari wa Afrika ni kuiona Afrika kama ni yetu sote na tunapashwa kuwa wamoja. Na jambo jingine ni waandishi wa habari wa kutoka nchi mbalimbali za Afrika tufahamu juu ya nchi zetu kwamba ni nchi nyingi katika bara la Afrika ni nchi ambazo zinaendelea na zinahitaji uongozi imara, kuanzia uongozi wa serikali, lakini pia waandishi wa habari kama sekta muhimu katika kuchochea maendeleo katika nchi zetu, yani nchi za Afrika, basi zichukue wajibu wake ili kuhakikisha viongozi na wananchi viongozi wanafanya kile ambacho kinapaswa kufanywa kwa manufaa ya nchi zao, lakini pia wananchi wanafahamu nini serikali yao inapanga na inatekeleza kwa kiasi gani. Tunaziona nchi nyingi za Afrika zikiwa na rasilimali nyingi na kubwa, lakini namna ambavyo zinaendelezwa bado imekuwa ni changamoto na kupelekea baadhi ya nchi kutokana na rasilimali hizo kuwa na matatizo, kuwa na vita wenyewe kwa wenyewe au vita kati ya nchi na nchi na mataifa mengine. Hali hii inarudisha nyuma maendeleo ya bara letu na maendeleo ya Waafrika kwa ujumla. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama waandishi wa habari kutoa kipaumbele kwa kuandika habari zinazohusu bara letu, na kimsingi yale mambo ambayo yako kwa ajili yetu sisi kama Waafrika ni vizuri yakabaki kwetu, na hivyo kufanya Tusitoe nafasi ya kuandika habari kutoka nchi za Ulaya au nchi zilizoendelea. Wao wenzetu wamekwisha maliza juu ya kwao, sisi tubebe ya kwetu. Tuna mambo ambayo ni siri yetu, basi yabaki kama sisi, lakini tujitahidi sana kuchochea maendeleo katika nchi yetu. Tujitahidi sana kuchochea maendeleo katika nchi zetu, kuwajibisha viongozi wazembe. Tumeona namna ambavyo nchi hii ya Misri ambavyo imeendelea kimiundombinu, kihuduma za jamii na kadhalika. Yaani ukifika hapa unaweza kushangaa ni kwa namna gani mataifa mengine barani Afrika bado yana struggle katika kufanikisha baadhi ya mambo ambayo kiukweli wakikaa vizuri wanaweza kabisa kufika huko, kwa sababu rasilimali tunazo, watu tunao, na kitu muhimu tu ni kuendeleza watu wetu kielimu ili waweze kutumia rasilimali zilizopo katika nchi mbalimbali za Afrika kuweza kuendeleza wananchi wetu na ili kuondoa umaskini na maradhi ambayo ni miongoni mwa changamoto kubwa katika bara letu la Afrika.